Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Emeda Mtema, nyuma ya kamera niko na Ashimu, na leo tuko na kaka ambaye ana simulizi nzito kabisa inahusiana na mdogo wake Lailat ambaye amepotea takriban miezi 3 akiwa anatokea chuo cha biashara cha CBE kilichopo Posta jijini Dar es Salaam. Tuko na kaka yake hapa, ataenda kutuelezea alipoteaje na ilikuwaje na mpaka sasa hivi wamefikia hatua gani. Habari, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Daniel Mgeni.
Daniel Mgende, hebu tuelezee kwanza, yani mdogo wako kwanza ana umri gani?
Ana miaka 17.
Ehe, alikuwa chuo hapo mwaka wangapi na ilikuwaje?
Ndiyo, dada yetu alikuwa chuoni hapo CBE, ni mwaka wa kwanza. Alikuwa ametokea Njombe, hapa Dar es Salaam alikuwa anaishi kwa mamake mdogo. Baada ya kwenda chuoni hakurudi nyumbani toka hicho kipindi, ni kama saizi miezi hiyo 3. Ndiyo, tukachukua jukumu la kuanza kumtafuta, tumepita vituo vya polisi, imeshindikana. Ndio hivyo tukaamua tufike hapa ili jaribu kutusaidia.
Aha. Mmeenda kituo cha polisi gani?
Central kule mjini.
Aha. Na katika mazingira aliyopotea ni mazingira ambayo alikuwa shuleni au watu wao wa karibu au wanafunzi au marafiki zake walikuwepo pale au wanachuo wenzie wanaeleza mazingira yake yalikuwaje? Alitokea chuo au alikuwa siku hiyo hakufika chuo?
Ni kwamba hiyo siku alifika chuo. Alipofika chuo hakurudi nyumbani. Baada ya kutorudi nyumbani, mamake huyo mdogo ndo akatupa sisi taarifa kama wanafamilia. Na sisi kama wanafamilia ndo tukaamua tuanze kulifuatilia hiyo.
Aha.
Ndio.
Na mlipoenda chuo akasemaje?
Tulipoenda chuo, toka hicho kipindi ambacho sisi tunamtafuta hatujamuona, na pale chuo hajawahi fika. Ndio.
Yaani namaanisha kwamba labda wanafunzi wenzie au wanachuo wenzie wanaeleza siku ambayo amepotea, labda alitoka kabisa, alienda shule, alienda chuo akatoka, au hakuonekana siku hiyo kabisa.
Hiyo siku chuo pale alifika, alionekana. Yaani changamoto kubwa ni kwamba toka hiyo siku alivyoenda chuoni hakurudi tena nyumbani, ndo mpaka leo.
Aha, swali langu linakuwa hivi, siku ya chuo alienda chuo vizuri akamaliza masomo, wakati anatoka kurudi nyumbani, na maana ndo akwenda nyumbani, na maana chuo alikuwa ameshaondoka.
Ndio, chuo inaonekana alikuwa ameshaondoka tayari.
Na uongozi wa chuo unasemaje?
Uongozi wa chuo tumefikisha pale taarifa, wenyewe wamesema nao pia watajaribu kutusaidia kumtafuta huyo Rairati.
Na mpaka sasa hivi wanasema wamefikiaje?
Mpaka saa hizi na wenyewe wanamtafuta.
Na yeye Lailat ni mdogo, unasema ni mdogo wako, mdogo wako wangapi?
Mdogo wangu wa tatu. Ndio, anaitwa Rairati Oscar Mgeni. Anatokea Mafinga. Mafinga pale ndo aliposoma kuanzia kidato, kuanzia shule ya msingi mpaka form 4. Baada ya hapo kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 ndo ameondoka, mwezi kama wa 9 ndio ameondoka kule Mafinga, alikuja hapa mjini kwa ajili ya kuendelea na masomo yake.
Na mahospitali, labda hospitali kuna Muhimbili, kuna Temeke, mmeshawahi kupita pita labda kuuliza labda kuna mtu yuko pale?
Hospitali hatujawahi kupita kwa kweli. Ndio, hospitali hatujawahi kupita. Hatujawahi kupita huko kwenye mahospitali. Ndio.
Sasa pia unajua kuna wagonjwa, kuna watu wengine wanapelekwaga pale wakiwa pia hawajitambui, hawana fahamu, wako pale. Labda kwa ushauri pia, wakati tunaendelea na sisi kama chombo cha habari kupeleka taarifa, na nyinyi mngeendelea kufanya labda mahospitali kupita kuona kama mnaweza mkapata chochote.
Okay, kwenye hilo pia nashukuru kwa ushauri, na sisi kama wanafamilia tutajaribu na hilo kujaribu kupita humo kwenye mahospitali tumtafute.
Aha. Na pale chuo alikuwa hana rafiki wa karibu?
Alikuwa na rafiki yake, tulipewa mawasiliano, tukajaribu, kama mimi kaka yake nilijaribu kuwasiliana naye. Katika kuwasiliana naye mpaka leo, na maana toka hicho kipindi dada yangu hajaonekana, na yeye anasema hajawahi mtafuta, ni kwamba hajui taarifa zozote kuhusu yule mpaka sasa hizi.
Na ni rafiki walikuwa wanasoma wote chuo?
Walikuwa wanasoma ndio pale CBE wote.
Kwa hiyo naye hajui chochote.
Hajui chochote.
Okay, sasa basi labda inawezekana kuna mtu anaweza akawa amemuona, maana picha inaonekana hapo mbele. Kuna mtu anaweza akawa amemuona, kuna mtu amemuona sehemu, wanawezaje kukupata? Basi ungetaja namba ya simu ili iwe rahisi wao kukutafuta.
Ndio, nashukuru. 07 62 66 88 18.
Rudia tena.
07 62 66 88 18.
Aha.
Na huko Njombe unaposema ametoka kwa wazazi wake ambao ni baba na mama.
Mafinga ndio kwa baba na mama.
Na yeye baba na mama wanazungumziaje kuhusu hilo?
Na wenyewe wapo hivyo, na wenyewe wanamtafuta kama ambavyo tunamtafuta hivi kama wanafamilia, na wenyewe wanamtafuta. Ndio.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuona picha ya msichana hapo, huyo Nailat. Kakake ameelezea hali ya utatanishi, ametoka nyumbani, ameenda chuo, hakurejea tena. Na wanasema chuo alifika akatoka. Kwa hiyo amejaribu kupita kwenye vituo mbalimbali vya polisi hawajamuona. Kwa hiyo sasa kama sisi Global TV tunaweza kumweka hapo kwa yote ambaye anaweza akamuona, au kuna mtu yuko naye karibu, au kuna janga amelipata, iwe ni hospitali iwe nini, namba ya simu ya kaka yake ni hiyo inapita hapo, mnaweza mkampigia na mkaweza kumjulisha chochote. Basi sisi kabla tujamaliza, tunaomba tutoe shukrani ya dhati kwa hapa saluni ya Unisex Saluni ambayo iko Sinza Mori, opposite kabisa na Wanyama Hoteli, ambao ndio sehemu ambayo tumeweza kukaa kidogo na kuweza kufanya mahojiano mbalimbali. Tunawashukuru sana Unisex Saloon kwa kuweza kutukarimia na tukaweza tukakaa tukafanya mahojiano. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.